Zaidi ya 200 kutoka kata za Lemoot na Mswakini wilayani Monduli mkoani Arusha wamenufaika kupitia mradi wa ufugaji nyuki, na hii ni baada ya kupatiwa mizinga 120 pamoja na zana zingine za kurina asali zenye thamani ya shilingi milioni 20. Katika kata ya Lemoot wilayani Monduli ambapo shughuli hiyo imefanyika, mkuu wa wilaya ya Monduli Frank Mwaisumbe amewakumbusha kina mama hao kutumia mradi huo katika kujiinua kiuchumi pamoja na kuzikomboa familia zao.
Misaada hii ni misaada endelevu, sio misaada ambayo unapewa leo unakula unasahau, biashara inakuwa imekwisha. Lakini misaada hii ni misaada ambayo inakufanya wewe upige hatua. Yaani kama ulikuwa umeweza kununua mbuzi moja, basi kadri unavyoendelea unaweza baadaye ukawa na zizi la mbuzi. Kwa hiyo ni msaada ambao unafanya familia yako iweze kustawi, uweze kumpeleka mtoto wako shule, uweze kujenga boma, uweze kununua ng'ombe, uweze kununua kitu cha kukusaidia katika maisha yako kila siku. Kwa hiyo ni msaada endelevu, ni uwezeshaji mkubwa. Na leo mnaongezewa, mmepewa mizinga mingine, mnapewa vifaa vya kurina hiyo asali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mnaongezewa mtaji. Hasa mtaji huo huo ni mtaji utakaoendeleza kustawisha familia zenu, kustawisha maboma yenu, kustawisha vitongoji vyenu, kustawisha kijiji chenu, kustawisha kata yenu, kustawisha wilaya yenu. Kwa hiyo mmeanza mahali pazuri, muendelee hivyo hivyo.
Afisa mradi kutoka shirika la Tanzania People and Wildlife Simon Bear ameeleza baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana hadi sasa kwa vikundi hivyo vya kina mama, ikiwa ni pamoja na kuzalisha asali kiasi cha tani 5.
Mwaka 2020 shirika pia lilitoa fursa ya kuongeza vikundi kutoka 25 mpaka kufika 37 katika vijiji vya kata ya Lemoot na Mswakini. Sambamba na hayo pia tulifanikiwa kutoa mafunzo na ruzuku ya mizinga 120 na vifaa vingine kama mavazi ya kinga vya kujikinga na nyuki, vichungi vya moshi, patasi ya kufungulia mizinga ya nyuki. Pia kupitia mradi huu vikundi vya kina mama vimeweza kunufaika na mavuno ya asali hadi kufikia mwaka huu jumla ya tani 5 zimekusanywa kwa kina mama.
Kwa upande wao, akina mama hao ambao wamenufaika na mradi huo katika kata za Lemoot na Mswakini wameeleza namna ambavyo mradi huo umekuwa na manufaa pamoja na kuleta mchango katika maisha yao, ikiwa ni pamoja na kuondoa dhana ya mfumo dume pamoja na kuwa tegemezi katika familia.
Wamama wa Kimasai wamepata mwinuko ambaye sio tegemezi. Hatutategemea tena wanaume. Wamama tumepata mwinuko kupitia shirika letu la TPW. Na mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi Wamasai wa Kimasai tumeinuka kimaendeleo.
Tumepata kipato chetu kama kikundi. Yaani kwa mfano tumepata hela kama kikundi, tunapokea mikopo. Tukipokea mikopo tunanunua mbuzi. Hiyo mbuzi tukinunua hakuna mwanaume atakayesogelea zaidi ya mama. Na kama watahitaji mkopo kwamba naomba mke wangu kanisaidia katika kikundi chenu, naenda kumsaidia, natoa mkopo, isipokuwa atarejesha kama ipasavyo. Mimi kama mama napeleka narejesha, lakini sio naandika jina lake, isipokuwa na saini kwamba ni mimi ndo napokea, lakini anarudisha ipasavyo. Na katika kunyanyapaa hawatunyanyapai, kwa sababu sasa hivi sheria tunajua kwamba tunaenda kwa mtendaji, tunaenda kwenye baraza la wamama. Kwa hiyo sasa hivi wamama hatuna ile ugandamizaji.
Mradi huo wa ufugaji nyuki unatajwa kuanzishwa mwaka 2018 kwa vikundi 25 vya awali na hadi kufikia sasa unatajwa kuwezesha vikundi 37 ambapo takriban mizinga 475 imeshatolewa kwa vikundi hivyo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Monduli, Arusha.